Go down because when you are a virgin, hata mwanaume akikudump uko tu sawa, uko safe.
So amekudump.
Hajanidump. Ananipea time at least ni divert sura kidogo. Yeah, ikuwe kama Nicki Minaj hata kama mtu.
Sura ndo shida.
Sura si sura peke yake. Pia matters affecting society hii ni shida. Nyuma pia ni mbaya.
Maybe dem wa Facebook pale ukiwa stage you make jokes. At times people don't laugh, saa zingine watu cheka. Maybe unachukulianga aje kama watu hawajacheka?
Ni sawa tu niseme na ukatie demu akukatai, si unaenda kwa mwingine. Stage ya kwanza ikataa, siwezi give up, unaenda kwa next. Yeah.
Okay.
Kasipul, acha kukuwa na fake promises kama za MCA. Unajua MCA before apate kiti anasemanga atatengeneza barabara, akipata kiti anatengeneza wanawake. So Kasipul, ulini promise simu, tafadhali niletee hiyo simu. But unajua mtu kama KRG akienda broke, Mungu alimbariki na sura, yeye hata wamama wanaweza most. Yeah, ako na advantage. Because ukiwa handsome unahostiwa na wamama, si hana any shida.
So unasema hana problem hapo.
Yeah, ana shida, atumie sura yake kupata pesa. Mimi naweza ambia Pastor Ezekiel, malaya ni malaya tu. Na demu akupeana anaweza peana bila pombe, anaweza peana akikunywa maji. So jina sioni kidetermine kitu yoyote. Juu sisi wenye tumeitwa Diana tutakosa mandoa juu tulikuwa Diana.
Wewe ni Diana ngapi unajua wako kwa ndoa?
Diana B ameshikilia ndoa, hakuna msanii ndoa yake inaenda vizuri kama ya Diana B. Sasa akisema watu washikilie ndoa, anataka aje? Mungu akipenda mimi nataka zote. Nda force issue until ni make it. Vile wamepandisha hivi mafuta at least nilikuwa na Range Rover. Kuna show nilienda hadi nikafunga show, nilipiga show for 3 hours. Na nilikuwa the best your day. Na sikupewa hadi fare ya Bolt.
How does it make you feel?
Ah, ilinifanya nikafeel vibaya, but unapata msee demu, unajua kwa industry umejituma, umepiga show 3 hours kwa stage, comedy si kitu rahisi. Uchekeshe wa Kenya na hii mafuta vile imepanda, wacheke. Then wasee wametoa pesa na upewe hadi fare. Nilikaa hapo mpaka asubuhi kapambazuka, nikadandia mati nikarudi place nakaa. Yeah, sasa nilikasirika. Ah, that is bad. Unaweza tumia tu kwa mfano, ni heri utumie mtu na bibi yake ama side chick, ina make sense, lakini mzazi hapa hapa. Sasa wazazi yangu kama walifeli kunisomesha, mbona comedy niking'ang'ana nao wabambane nayo? Sawa, wanasikia tu nikiwa tajiri huku wananisupport, but most of the time huwa naongea hivyo, unajua unapata mademu wengi kwa mtandao, huwa nawaambia wasibleach. Kama sura Mungu akikuumba ukae kama mimi na Simple Boy, wewe jikubali ama ni aje? Juu pesa ni token. Hata size 8 akikuwa Western alikuwa kama mimi, lakini saa hii pesa ikaingia akakuwa kama Nicki Minaj. So unapata kwa mtandao mademu wako na depression, wana bleach, wanaongeza makalio, in which I make sense. Juu mwanaume akukupenda atakupenda tu na hiyo aga yako brief kama yule ya chokora, unaona? So mimi huwa naambia mademu, nasemanga hivyo ndio mademu waone at least wajipende vile wako. Niliambiwa hata nikipaka makeup bado tu sura yangu ita round off to nearest Lukaku. Nikasema hey, kwisha mimi. Nikasema Mungu acha nikuwe na roho safi, mambo na sura tutatumia nikiwa na pesa. Wanaume Kenya ni wachache, alafu wakuwe magei. Sisi wanawake wengine tukiingia kwa mandoa za watu tunalaaniwa. Unaona, siwezi enda kwa mbaba mwenye ako na bibi na Chira hapa anataka kuwa gay. Si anipe hiyo nini nitumie yake, mbona ya kuwa gay na mademu watatu na Mungu. Sasa nilikuwa nataka kumpea free match, ndio test tu hiyo joto. But kama Chira haja test, by the way, nilikuwa nataka test hiyo joto. I swear. Chira sasa angekuwa malaya kwa wanawake. Mimi nilikuwa nataka tu nipe friendly.
Kwani
Eh? Nilimuita friendly mpaka akachukua namba yangu hivi, tumekuwa kwa bash juzi, nikamwambia Chira nataka friendly na wewe serious. Anajigoroga. Mimi nilitaka any gay mwenye aka hapo nje akuje friendly kwangu. Tu kama kina pase zake wameshindwa kuwasaidia, mimi niko ready kuwapea.
But pia friendly man.
Sijai kuwa specific na kuanga virgin kwa masikio. Sijai kuwa specific. But mimi wanasema Biblia inasema mkono wa kutoa inabarikiwa. Mbona mguu yangu nikipea Chira isikose kubarikiwa? Na nimemsaidia. Leo Chira naye amezidi, ache kutukana watu. Yeye anaamka anaropoka. Nilikuwa nimengoja tu skull graph ndio mimi nimpashe because sasa wa retire ni yeye mwenyewe analia kina Nyako amchangie rent.
Kae nyumbani.
Yeye anaweza kuombea maisha yake hata na apoko peke yake. Na yeye anaishi kwa imani. Chira mwenyewe analia kila siku tutume maros ya 10 10 ndio at least alipe rent. Anakombea hata na KRG mtu amekaa 10 years. Yeye akuje kwa mtandao. Unajua shida ya Chira ni upcoming, tuseme tu kweli. Hata mimi ni upcoming, but hii ukikuja kwa mtandao niseme saa hii, oh, kina Winja watoke kwa mtandao nao ndio tuna learn. Sasa utakuwa na wakusaidia aje? So Chira anafanya mistake. Yeye kama content imemshinda acha tu akue gay, juu inaweza kuwa imemkubali.
Really doing a good job.
Yeah, mimi ni mzuri na kitu ya kwanza mimi nimeokoka.
Na Yesu ni Bwana. Si ati mimi si mlevi, nikipata pesa ndalewa. Hiyo ni ukweli.
Ni pesa hauna?
Ni pesa sina. Ndio sasa nimeshikilia ibada na neno. So mimi naambia watu support na mimi I swear na promise sita let down. Nataka mwaka ikiisha nikuwe level moja na MC Tricky kwa stage. Ndio maana kila show naenda, hata zingine spoil do, but unapata nimeenda because niko na passion ya kupiga stage. Big thing, nilikuwa nimeanza kufikiria mambo hata ya kununua pikipiki wakapandisha mafuta, mniombee.
Wameua ndoto.
But for me nasema Mr. President umefanya vizuri kupandisha mafuta pia.
Mbona?
Why? Because wanaume wa magari wajai tongoza mademu wenye tuko webamba, si kwa ubaya. Mi kuna mwenye alisimamisha na gari yake akaniambia niitie wewe mwingine. Si unaona? Sasa akipandisha mafuta hawa wanaume tutapatana hao kwa foot na tutajuana.
Hey, anyway, asante sana Dem wa Facebook. God bless you so much.
Thank you. Thank you, very important.
Thank you.
Tukupate wapi on media?
Mnipate kila mahali, Facebook, Twitter, YouTube, hata Nairobi Archives ukiniona wewe nifuate.
Jina?
Sawa, bye.
Dem wa Facebook.
Sawa, thank you.